Wanasemaje? Dar es Salaam stand up. Kucha zap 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 zap. Irara ni Chidi Benzi Benzi no kabisa. Yes, nguli wako mtangazaji hapo ni Dasi Kisipanyika mzako na kupeleza. Wanasemaga handsome boy sana watu sula wasemeni. Sula la mapenzi na hapa ni muda huu. Unamjua Chidi Benzi wewe? Cheko na dharau kabisa. Naomba usubscribe, comment na like channel yangu pendwa kabisa ya Dazeni TV. Maana Dazeni TV ni channel namba moja hapa mjini hapo inakupa udaku na umbea heavy kabisa. Yes, mimi niko vyeda, niko alright kabisa. Yaani niko mzima wa afya. Yes. Chidi Benzi alalamikia media tofauti tofauti ambazo zinapiga ngoma kali kuhusu Diamond na Chidi Benzi. Kuna kolabo lilipigwa na Chidi Benzi na Diamond Platnumz ambalo lili happen na lilifanyika katika show ya Wasafi Festival. Walifanya show wakiwa pamoja kati ya Chidi Benzi na Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba producer East Kids alifanya kolabo hiyo kimchongo mchongo, yani Diamond kama aleka manufunufu fulani hivi. Mwisho wa siku producer East Kids akamwambia Chidi Benzi aingize sauti ya Chidi Benzi katika ngoma aliyofanya Diamond Platnumz. Mwisho wa siku Chidi Benzi hajapata hata mia. Sasa Chidi Benzi ameanza kufunguka katika online tofauti tofauti, mitandao tofauti tofauti, ambao wanaojielewa kwamba jamaa vipi wana lile collab ulifanya na Chidi Benzi, ulifanya na Diamond Platnumz, je, umepata maokoto? Chidi Benzi bwana afunguka na kusema kwamba bwana ile Chidi ndugu yangu ile nipige sana Chidi Benzi, yes, ni kwa bure tu. Yani sijapata hata mia. Chidi Benzi alalamika kwamba collab alifanya Diamond, ngoma mpya ambayo imehappen hapa katikati, na pia kama uliangalia Wasafi Festival kuna ngoma ambayo inahusu maisha, hao wanazungumzia kama watu ambao wanawasema vibaya. Ni ngoma moja kali ambayo imehappen kwamba wanazungumzia maisha. Yes, ni ngoma alifanya Wasafi Festival na imefanya vizuri zaidi zaidi zaidi, na ni ngoma kali kusema kweli, ni ngoma kali, ni ngoma ambayo kaimba Chidi Benzi na Diamond Platnumz. Inavyosemekana Diamond aliingiza sauti yake, akaona na nafasi hii kwamba kuna sauti hapa inatakiwa kwamba ya mtu ambaye anaweza kufanya vizuri zaidi, akamwona Chidi Benzi, ndipo alipomwambia East Kids amwambia Chidi aingize sauti katika ngoma ya Chidi Benzi na Diamond Platnumz. Mwisho wa siku ile ngoma ikatoka na ikaweka YouTube katika channel ya Diamond Platnumz. Lakini sasa kuhusu maokoto ambayo yalikuwa alipo Chidi Benzi, mpaka leo hii Chidi hajapewa hata mia. Wasafi Festival bado na trend. Mwisho wa siku ngoma haijulikani mwisho wake na wala mwanzo wake wapi. Chidi Benzi walimchokonyoa juzi na kumuuliza swala hilo. Chidi Benzi afunguka mazito kuhusu ngoma ile. Alisema kwamba aliitwa studio na siku hiyo aliitwa studio alikuta tayari ngoma ya Diamond ilishasukwa. Na tayari alivyosikiza ile midundo tu Chidi Benzi, unamjua Chidi Benzi mtu mbadi, alivyosikiza midundo tu akasema huu bwana mimi napita hivi, mbona mimi napita goli, napita vile vile, napita horeta kabisa. Chidi Benzi ndio akaamua kupita nazo zile ngoma. Mwisho siku akasema Chidi Benzi akapita na mistari yake, akategemea Diamond Platnumz atamfikiria ndugu yake kwamba atampata shilingi kadhaa, shilingi 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 10. Na mwisho siku kumbe na Diamond Platnumz alikamua kumpiga kapuni. Yaani amezungumza kwamba Diamond Platnumz ameamua kumpita upande wa kushoto kwamba hajapata hata 50. Mimi nasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Chidi Benz inabidi upate haki yako bwana. Ngoma imeenda YouTube channel, ngoma tumeona viewers wa kutosha wamepiga. Yes, inatakiwa bwana upate haki yako katika ngoma hii ambayo ulifanya na Diamond Platnumz. Ndugu yetu Simba, kama kweli Chidi hujampatia hata maokoto yake, hebu fanya kama unampatia maokoto yake, sababu amefanya vizuri sana katika collab ya wewe na Chidi Benz na ngoma imehappen na ametikisa vizuri, na kwenye Wasafi Festival pia mlipiga bonge la show, na sisi watu tunaoshuhudia tuliona show kabambe kabisa ilikuwa Diamond Platnumz, na ulifanya ngoma ile ikawa kama ndo chachu ya pale stage. Nilikumbuka kwamba ilikuwa Mtwara ngoma hii ilipigwa ambayo ilikuwa Chidi Benz na Diamond Platnumz. Pia ukizungumza Iringa, ukizungumza yes, kuna mikoa tofauti tofauti, si iko Moshi, si Arusha ile, walipiga ngoma hii ambayo Chidi Benz na Chidi Benz, na ngoma ili happen kweli, na ngoma ilichukua watu kweli, watu wakasema yes, hii ngoma bwana ni ngoma heavy, ni ngoma vyeni, ni ngoma alright kabisa, ni ngoma ambayo ime happen hapa mjini na imezua gumzo. Mimi nasemaje, Diamond Platnumz bwana, unatakiwa umpe haki yake bwana Chidi Benz. Chidi Benz bwana anacholalamika, analalamika kwa nini hujampatia haki yake, na Chidi Benz anataka haki yake bwana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Chidi Benz anataka haki yake sababu kashafanya collab na sasa yake imetumika katika ngoma ambayo ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kaka yetu, wewe ni msanii mkubwa, msanii mkongwe ambao huwezi kumshinda kumpa makoto yake Chidi Benz, Chidi Benzino. Yes, Chidi Benz analalamika media tofauti tofauti. Wewe Diamond Platnumz ni msanii ambaye mkongwe, unahitajika sasa umpatie haki yake. Yes, wewe shabiki yangu unasikia sehemu hii, unasikia sauti kali kabisa, sauti Dazeni Kisima Nyingani mzongoza kupoleza. Wewe mbona unasikia sehemu hii unasema unanikubali sana Dazeni Kisima Nyingani mzongoza kupoleza. Naomba uandike comment bwana. Dazeni mimi nakukubali, shout kwako. Na kuomba bwana, ukiona unataka kuingia na mimi WhatsApp tuweze kupiga story na nyingi nyingi na comment bonge. Usisite mwanangu. Njoo WhatsApp, namba yangu ya simu 0685 100 158. Naomba usubscribe. Nina YouTube yako hapo channel hapo unanifuatilia kila siku. Kuna neno imeandikwa subscribe, alama kengele bonyeza hapo, utakuwa umenipata midazi kila siku katika channel yangu pendwa kabisa ya Dazeni TV. Hapa bwana, umbe yako kumbe vile kabisa, umbe oreta unaupata hapa Dazeni TV. Dazeni TV ni channel namba moja hapa mjini ya umbe heavy, umbe vyede. Yes, Dar es Salaam stand up. Kocha he sa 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 sa. Nite da.
Hii ni Dazeni TV.